TASAC, shirika la uwakala wa meli Tanzania. TASAC, kwa huduma bora na salama ya
Mtazamaji wa TASAC Online TV, karibu katika kipindi cha Safiri na TASAC. Kipindi cha Safiri na TASAC leo kinakuletea kipindi maalum cha ziara ya wajumbe wa bodi wa TASAC ambayo wamekagua maeneo mbalimbali ambako TASAC anafanya shughuli hizo. Karibu na uweze kuendelea na kujionea yale yaliyojiri katika ziara hii ya wajumbe wa bodi.
Leo kwa mara nyingine tumepata fursa ya kuja kutembelea Nyamisati. Nia na madhumuni ni kuja kuona maelekezo ambayo tuliwahi kuyatoa siku za nyuma kama yamefanyiwa kazi, na kama kuna changamoto nyingine basi tuzisikie ili tuweze kutoa maelekezo. Lakini nishukuru tu uongozi wa mamlaka ya bandari kwa eneo hili la Nyamisati wametekeleza zaidi ya asilimia 95 ya maelekezo ambayo tuliwapa. Mojawapo ilikuwa ni kuboresha miundombinu katika bandari hii ya Nyamisati kwa kuongeza taa ili huduma ziweze kufanyika usiku na mchana. Tumeziona zimewekwa taa za kutosha, gati limeboreshwa, usalama umeboreshwa kwa maana ya kwamba abiria wanaweza wakaingia kwenye vyombo kwa usalama usiku na mchana. Hapa tuliposimama ni kwenye ramp ambapo chombo kinachoitwa Kilindoni kikija huwa kinasimamia hapa. Kinaweza kuteremsha watu, kinaweza kuteremsha mizigo kwa usalama kabisa. Lakini pia tumeona kwamba kuna maendeleo mengine yanaendelea kufanyika. Kuna godown ambalo linajengwa pale kwa ajili ya kuhifadhi mizigo michafu. Mizigo michafu maana yake ni ile mizigo ambayo haiwezi kuchanganywa na chakula.
Vyombo vya utafutaji na uokoaji hamna kwa kiasi kikubwa, lakini ni jukumu la taasisi yetu kusimamia hilo, na kwa mwaka huu wa fedha tayari tumeshatenga kununua boti 6 za utafutaji na uokoaji ambazo tutazigawa kwenye maeneo ya maziwa na bahari, kwa sababu tuna eneo kubwa, Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa na bahari yenyewe inaanzia Tanga mpaka Mtwara. Kwa hiyo kuna maeneo mengi, kwa kuanzia tutanunua boti 6, lakini pia tunafikiria kuandaa wazo la mradi wa utafutaji na uokoaji ili kutafuta funding ili kujenga vituo vya kutosha vya utafutaji na uokoaji. Lakini hasa kubwa tulioliona ni upande huu wa mizigo. Kuna eneo ambalo tuna bodi imeshauri kwamba tusimamie TPA kuboresha, ni eneo la hii eneo kama mnavyoliona hili lina udongo. Kwa hiyo ilionekana kuna haja ya kufanyiwa paving ili waweze kuleta mashine za kuhudumia mizigo, forklift, ili ziweze kutoa huduma ya kuhudumia mizigo katika eneo hili. Lakini vile vile tumeona kuna eneo la bandari kama unaingia baharini limelika kidogo pale, limelika, na kuna kwenye masuala ya security ya bandari kunaonekana kuna uwezekano watu kuingia ndani ya eneo la bandari kupitia, nadhani mliona kuna watu wamekaa kwa kule wanaweza kaingia eneo la bandari. Kwa hiyo nalo ni kushauri kujazwa ili iweze ukuta ukafika katika eneo la bandari la kwenye bahari, kuzuia watu wa nje kuingia.
Kipaumbele cha kwanza ambacho sisi tunakihitaji tuweze kuchaji charges mbalimbali za bandari, kwa maana huduma ya bandari ndio inayoleta mapato. Tunahitaji tupate afisa forodha, kwa maana custom officer, ili aweze kuchaji mizigo ambayo inatoka nje ya mipaka ya Tanzania, na sisi tuweze kuhakikisha wafanyabiashara hawa ambao wanahitaji kutoa mzigo au kusafirisha nje ya nchi wakitumia bandari hii. Kuna nchi ambazo tumepakana nazo jirani kupitia ukanda huu na ni karibu kwenda, kuliko kuitoa Dar es Salaam meli ndogo kuipeleka Komoro, ni rahisi kuitoa ikiwa hapa kutokana na umbali na mazingira. Lakini pia akiwepo custom officer, tunaweza kupokea mizigo kutoka Zanzibar, mizigo mbalimbali ambayo tutakuwa tuna import. Tunapo import ndio tunaongeza tani na kuongeza ufanisi. Wakazi wengi wa huku wanaishi Dar es Salaam na ndugu zao. Kuna muda wanarudi kama likizo, kunapotokea muda wa likizo, kwa kuna high season ya abiria, mfano muda ya likizo. Lakini pia kwenye visiwa vidogo vidogo hivi tuna takriban ya abiria 1000 ambao wanapita hapa kwenda Saninga, kwenda Karachu, kwenda Mchinga, Mfisini. No, hiyo ni kwa mwezi. Lakini kwa siku ni tuna almost zaidi ya abiria 400 na kitu ambao wanapita hapa au 300 na inategemea na meli ambayo inakuja. Lakini pia kwa shehena tunahudumia zaidi ya tani 5,000 mpaka 10,000, inategemea na season ya nani ya mizigo inavyohitajika pia.
Yale niliyoyasema kwamba yameshafanyika ni mambo mazuri. Tumeona kuna tishari kwa ajili ya kupakia na kuteremsha abiria ambalo liko pale limetegeshwa kwa ajili ya kuja kuboresha zaidi ili kuboresha huduma za bandari. Hilo ndio kubwa ambalo tunaondoka nalo na tutaendelea kulisimamia Tuone katika siku za karibuni kwamba linafanyiwa kazi.
Mtazamaji wa TASAC Online TV, wakati ni ukuta. Hadi hapo tumefika mwisho wa kipindi hiki cha Safiri na TASAC. Hadi wakati mwingine, ni mimi Nicholas Kinyariri wa TASAC Online TV.
TASAC, shirika la uwakala wa meli Tanzania. TASAC,